Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. E bwana, huwezi amini, yani Trump anaulizwa maswali anaanza kusita sita. Kwa sababu gani ana sita sita? Haya maswali ni maswali masaa yote anakuwa anaulizagwa. Leo nataka tuangalie hizo video ambayo ya Trump na sekretari wake, yani makamu wa rais na rais mwenyewe. Sasa tutaanza kusikiliza hizo habari zote mbili, utasikia wanavyoulizwa maswali. Kwanza wanakwepa kwepa, na always Trump anatumia ujanja wa kujibu maswali. Akiona maswali yamemzidi analisukumia kule, akiona hili anajifanya kama lile la saa zile analijibu vingine, lile lingine anakuja kulijibu vingine, kwa sababu kila akiulizwa swali haendi kwenye point, anakwepa na ile point. Sasa tuangalie video afu nitakwambia kuna nini hapo kinaendelea. Ngoja nipandishe sauti kidogo, alafu uanze kusikiliza alichoulizwa Trump na yeye anavyojibu. Sikiliza hapa.
You bring up DHS not being funded. Coast Guard is one of them, which is very important, especially with things going on in the Strait of Hormuz and here in our own country. You have power to transfer control from the Department of Homeland Security to the Navy. Are you considering doing that?
No, I have a lot of powers to do things, and we use the powers where appropriate. Sometimes you don't have to use those powers. They're a little severe. And then people accuse me of being a king. You see, the king.
Sikiliza hapo.
They try. They've been trying for a long time, including 4 years where I was out of office watching how badly this country was run. But they've been trying for a long time. You know what they really are doing is they want to have people coming into our country. They want to have open borders. They want to have criminals coming into our country. They want to have people unchecked, unvetted, coming into our country that you can look at them and say, this is not good. And that's what happened. They allowed 25 million people into our country. Many of those people were criminals. Many of them were drug dealers and murderers and people that were let out of mental institutions, prison populations in some countries, the Congo, almost its entire prison population was allowed to come into the United States of America, the Congo. Many of the countries in South America, they emptied their prisons out into our country. This was under Biden. And nobody can tell me that's a good thing. And yet, they haven't changed their ways, because if they ever took power, they would open up the borders and they would let people pour in and destroy our country. So I have many powers, but I don't have to use them. I mean, only in severe cases. Yeah.
Mr. President, thank you. If you were able to sign the executive order to pay the TSA.
Mr. President,
Sasa ngoja hapo. Sasa swali aliloulizwa na alivyolijibu, ameulizwa kwa nini hutaki kutumia nguvu zako kwenye hii serikali ya sasa hivi uliokuwa nao. Akasema kwanza, mimi nina nguvu sana na natumia nguvu zangu, lakini kuna watu wananikatazia ufalme wangu kwa sababu mimi ni mfalme, mimi ni king, lakini kuna watu wananikatazia ufalme wangu kwa sababu washaharibu nchi wakati nilikuwa nipo nje ya kwenye uraisi, lakini nilivyorudi tena nikasawazisha kila kitu, tumerudisha kila kitu, kimerudi sawa. So kuanzia sasa hivi hakuna tena kitakachotokea, lakini inawezekana kama nikishaondoka tena mambo yarudi pale pale. Kwa nini amekuja kuchanganya Kongo? Hao sijui ni wafungwa wengi waliojaa kwenye magereza, sijui wengine nini. Unajua huyu ni mtu ambaye analenga sana nchi za Afrika ambazo nazo hauwezi kuziacha. Unajua kuna kipindi alisema kwanza Wasomali wana very small IQ, yani akili yao ni ndogo sana. Unakumbuka kama kuna mtu yote ana kumbukumbu walivyokuwa wameng'ang'aniana na yule dada yule anaitwa nani, Ilhan Omar, alisema bwana, Wasomali wana IQ ndogo sana, yani akili zao ni ndogo, hawana fikra kubwa sana ambayo ya kufikiria, ya kubuni, ya kufanya chochote, yani ni watu hawana chochote, kwa sababu nchi yenyewe kwanza ni nchi ya vita, ni nchi yenyewe haina rais, nchi haina uongozi, sijui nini. Ameiponda anavyotaka kuiponda. Kwa sababu gani? Akishakuona wewe ni mnyonge, yani anatembea kwenye mwili wako. Ndio hiyo inayomfanya Mohammed bin Salman masaa 24 wanatukanwa, hawawezi kuongea, wanafanywa vyovyote, hawezi kuongea. Unafikiri sasa hivi Saudi inaweza kafungua mdomo kumjibu Marekani? Haiwezi, haina uwezo wa kumjibu Marekani. Kwa sababu gani? Uwezo wenyewe hawajafika, na wao ndipo wamejifikisha hapo sasa hivi. Marekani waguse inapotaka, iwashike inapotaka, iwafanye inavyotaka, kwa sababu wamejifanya wenyewe. Na Marekani anafanyaje? Akishakuona kumbe wewe ndo zumbukuku, kumbe wewe limbukeni, Kumbe wewe ni hivi, anaenda na wewe. Ndio ile alisema bana, Mohamed Salman akiniona, yani ananing'ang'ania mkono, Mr President, rais wetu, rais, mimi sijui nini, asante sana. Anasema yani ananyenyekea kupita kiasi. Yani mtu anakwambia hivyo tena bado unazidi kumfuatilia nyuma. Yani yeye anatafuta tu aibu zako azionyeshe kwa watu, lakini wewe unaona kama ni mtu bora duniani. Sikiliza sasa anavyosema tena huyu mwingine.
Secretary, the U.S. and Iran appear right now publicly to disagree about whether there are these negotiations ongoing. What impact does that have on military strategy? Does it have any bearing at all? And General, the president wrote yesterday that the U.S. might destroy Iran's electricity generating plants and oil wells. Those are his words before ending this operation. Is there a way to do either of those things without seriously jeopardizing or seriously harming civilians?
So on the talks, I can tell you, having been with Steve and Jared and the Vice President and many, Marco and many others yesterday, they are very real. They are ongoing. They're active, and I think gaining strength. And we appreciate that. As I said in my remarks, we would much prefer to get a deal. If Iran was willing to relinquish material they have and ambitions they have, open this, great. That's the goal. We don't want to have to do more militarily than we have to. But I didn't mean it flippantly when I said, in the meantime, we'll negotiate with bombs. Our job is to ensure that we compel Iran to realize that this new regime, this regime in charge, is in a better place if they make that deal. And so we'll continue. We're working
Sikiliza hapo. Hapo kuna kakaule hapo kwenye mabomu. Alisema kwanza tunaweza tukaelewana kwa upande wa mabomu, tunaweza tukaelewana, lakini siwezi sema kwa mimi, amejitoa tena. Amesema siwezi sema kwa mimi kwamba mabomu yatatengenezwa hayatatengenezwa, lakini sisi tunachoangalia kwenye nafasi yetu tunaangalia ni kitu gani tunaweza tukakizuia kwa Iran na yeye atakubali kitu gani anaweza kakiacha. Unaelewa? Ina maana hakuna maelewano. Ndio maana Iran masaa 24 anakuambia mimi siwezi kusikilizana na nyinyi na sipo tayari kusikilizana na nyinyi. Safari iende hivi hivi, gonga ni kugonge. Sasa alichoulizwa, hivi vipi mnavyosema bwana, mnaenda kushambulia sehemu za umeme, mnaenda kushambulia sehemu za mafuta, sijui itakuwaje? Alisema kwanza tuliongea na viongozi wote, sijui nani nani nani, kawataja hao wote. Sasa hivi baada ya kuwataja akasema bwana, naona inawezekana, lakini kuna maongezi, tutaangalia kwenye maongezi yatakuwaje. Tuendelee kuangalia hiyo video.
hand in hand, but the primary effort is a deal. We want that deal to be accomplished if at all possible. If not, then we're prepared to continue.
Nasikia kikubwa hapa ni maongezi, amesema. Sisi tunachokiangalia ni yale maongezi. Kama tukishaelewana kwenye maongezi, so haina haja tuendelee na vita. Lakini kama hatukuelewana kwenye maongezi, ndipo hapo tunaweza tukasema tutaendelea na vita, tutafanya hivi, tutaenda kule, tutaenda kuangushia kule. Lakini kama tukielewana kwenye maongezi, so haina haja twende kwenye vita. Unaelewa? Sasa kwa nini wanakwepa hii historia? Kwa sababu Iran yenyewe ndo anaikataa. Wao hawezi kuiongelea. Iran mwenyewe ndo anaikataa. Iran ndo kasema bana, mimi siwezi kusikilizana na mtu yoyote na sipo tayari kusikilizana na mtu yoyote. Yani hacheki na kima. Kwa sababu gani? Amesema kwanza, kama ni kuua mshaua, kama kufanya chochote mshafanya, kama kutuharibia mshatuharibia. Sasa hivi tuanze kuongea, tukae tunapiga story, tunapiga story za nini? Sijui maelewano ya nini, sijui nini ya nini. Tayari mshatupotezea, mshatuharibia. Sasa hivi kama ni mbwai mbwai tu, kama ni shari shari tu, hakuna kingine kilichobakia. Ndio hicho sasa, wanaume washashtuka, ah, sasa tutafanyaje kama hii habari inakuwa hivyo, sasa tutafanyaje? Anaambia kwa sababu nyinyi si mshaharibu. Sasa nyinyi kama mshaharibu, mimi nitafanya nini? Na mimi naharibu kabisa. Hapo ndo Iran iliposimama. Iran imesimama, nyinyi mshaharibu, mimi namaliza, kwa sababu hakuna njia yoyote. Kama nyinyi mshaharibu, mimi namalizia. Leo kulikuwa kuna mkutano wa huko Ankara hapo Turki, Ankara wamekutana viongozi wa Turki na kiongozi wa anaitwa nani wa Gaza huko Palestine ambaye ni wa Hamas, walikuwa wanaongelea kuhusu vipi tena mabadiliko yatakuwaje, kwa sababu bado Hamas wanadai kwamba Israeli anavunja sheria zilizoandikwa kwenye wakati kwa kunasemekana kuna ceasefire, kwa sababu Israeli hafuati sheria. Israeli anafanya anavyoona yeye ni rahisi kwake, ndivyo anavyofanya, na mambo aliyopangwa yote Anakeuka, yani afuate masharti yaliyoambiwa, bwana fanyeni hivi katika hili taifa, fanyeni hivi, kila kitu kiende hivyo. Sasa hivi kila kitu Israeli anachofanya anafanya kwa maamuzi yake yeye, anaona hayo ni sahihi, anafanya. Anachokiona hiki sio sahihi ndo anachoacha, lakini hakuna chochote sasa hivi Israeli anachokifanya ambacho kinaweza kikasemekana anafanya kitu kizuri kwa kuangalia raia wanafanya nini na hali imekuwaje. Ndio hiyo sasa hivi wamekutana hapo, walikuwa wanaongelea kitu kama hicho. E bwana, nashukuru sana guys, ila akaunti kubwa imefungwa, so kwanza sasa hivi tunaanza kutumia account. So please and please guys, kama hujasubscribe usiondoke bila kusubscribe. See you next video guys, bye bye.